Simba ambayo ilikuwa na threat kubwa sana, kwa sababu hata kwa miaka hii minne ya Simba ya kudominate soka la Tanzania, eneo lao kubwa la kwanza ambalo lilikuwa lina hatari ilikuwa ni kwenye eneo lao la safu ya ushambuliaji. Lile ndilo eneo ambalo lilikuwa lina balaa kubwa sana, kwa sababu tunamzungumza Medi kwa misimu mitatu, ukiutoa msimu huu kafunga bao 22, bao 23, bao 13. Na msimu aliofunga bao 13 ni msimu ambao Medi hakuwa regular. Ana mechi nyingi sana alikuwa anatokea bench kwa maana ya msimu uliopita. Lakini when he's fit tunalijua balaa la Medi na anapopewa nafasi ya kucheza mara kwa mara. John Bocco ni mchezaji mzawa ambaye amekuwa anaenda kwenye double figures za mabao takriban kwenye kila msimu.
Oh yeah.
Si ndio?
Yep.
Kwa hiyo ukiwachukua watu hawa wawili, Medi na John Bocco, ukiwa combine, mwalimu ulikuwa ukosi walau bao 30 kutoka kwa hawa watu. At the same time wakawa wanachagizwa na watu ambao wanatoka kwenye eneo la kiungo, hasa alipo kujoin mtu kama Achama, si ndio? Akaja kujoin mtu kama Miquissone, ile threat kwenye eneo la ushambuliaji la Simba ikawa bora zaidi na wakawa wana hatari zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kwamba kuna kipindi ambacho kocha Patrick Aussems yeye aliwatumia hawa wawili kulingana na mahitaji yake. Na kama unakumbuka Simba ya Patrick Aussems ilikuwa ipo very direct. Timu ilikuwa inakimbia sana kupitia kwenye flanks, kupitia katikati, walikuwa wana balaa kubwa sana. Na namna ambavyo watu hao wawili walikuwa wanacheza, sio kwamba wote walikuwa wana stick pale juu, kwamba wote walikuwa wanasimama. Bocco alikuwa anacheza kama supporting striker, kama mshambuliaji wa pili, second striker nyuma ya Meddie Kagere.
Okay.
Na Bocco alikuwa anakuja kukava eneo kubwa sana hapa nyuma, na mara muda mwingi John Bocco alikuwa anaonekana anatokea kwenye flanks ya upande wa
Kulia.
Wa kulia.
kulia. Ndio eneo ambalo John Bocco alikuwa akitokea muda mwingi. Alikuwa akioperate kule, anakuja upande ule, ana receive mipira, anajaribu kunarrow in, si ndio? Anapunguza watu, akiwa anaingia ndani, anafunga, ana create. Na ikapatikana moja kati ya partnership nzuri sana ya namna ambavyo link up ya hawa watu ilikuwa. Wanapasiana, wote wanafunga. Akaja kocha Patrick Aussems akapunguza mtu mmoja na akaonekana kumtumia Chris Mugalu zaidi kwa msimu uliopita ambao Mugalu alikuja alijoin, sawa. Na sababu ya yeye kumtumia Chris Mugalu, of course yule Sven, si ndio?
Sven sasa.
Kocha Sven akaanza kumtumia Chris Mugalu zaidi. Alikuwa na approach yake.